Mi nasema simwachi nakaba mpaka penati kwa utamu wa nanasi.
Hapo hapo. Sasa kwani kuna mtu amekwambia umwache au?
Amna bwana, si unajua cha kwako unakisifia. Alafu unakiongelea vile ambavyo unajisikia wewe kuongea.
Hapa tunamsifia nani sasa, Eddie au ni product mpya?
Acha
Mi nataka kujua. Hapa tunamsifia nani?
No, mimi kama msanii na ni mtunzi, manake ninavaa hisia za watu wengi pia.
Oh.
Yeah. Kwani ukisikiza hii nyimbo unasikiaje? Ni sima unasikia kama vile baby.
Mimi nakuwaza wewe tu ukisikia hii nyimbo yani. Maana nikisikia hii nyimbo nakuwaza wewe tu. Nasema afadhali sasa huku nako kwingine kuna bahati eh.
Oh, okay. Nisio kama msanii lazima niwe mbunifu wa kuweza kujua vitu vingi ambavyo vinazunguka kwenye jamii yangu.
Yeah.
Kama wimbo umezungumzia mapenzi, kwa hiyo lazima niangalie kwamba ni vitu gani ambavyo watu wakiwa kwenye mapenzi wanapenda kufanya, wanapenda kusifia, hivyo yani.
Yeah. Kuna story ambazo zinatembea chini kwamba hii video haikutakiwa kutoka. Is it true?
Lakini nimetoka, si ndio?
Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo haikutakiwa lakini ikatoka, si ndio?
Hizo story mimi sijui. Nani kwanza ameanzisha hizi story za kwamba nani alikuwa anataka
Subiri sasa. Kwa hiyo ni official imetoka. Mimi nataka unijibu wewe kwa sababu wewe ndio mwenye video.
Yeah, kwa sababu mimi mwenyewe ndo nilisema kwamba video imetoka na video unaweza ukaiangalia sasa hivi kwenye television zote na kwenye
So Hanscana alikukabidhi video?
No.
Aha! Umetoa wapi video sasa kama Hanscana kukupa wewe video?
Okay, hii kitu ni ndefu. Kuanza kuizungumzia tunaweza tukakesha,
Mimi nataka kujua tu alikukabidhi video kwamba hii hapa au uliiba.
Hapana, video nimepewa. Nimepewa pale kwenye kampuni ambayo nilikuwa nimefanyiwa, lakini si Hanscana. Kwa sababu Hanscana tele hayuko tena Wanene, unajua eh?
Ya nani? Kampuni ya nani? Ah, uko ulipewa Wanene.
Hayuko pale. Hayuko pale.
We, aliyekupa Wanene. Oya, tulipiga story pia na Hanscana, naye alikuwa na hili la kuzungumza by the way kwa upande wake, kwa sababu yeye ndo aliyefanya video, right?
Amedirect.
Yeah, na akasema kwamba bwana anajua anyway, kwa nini namzungumzia? Let's go.
Imezungumza sasa, mimi ndo nazungumza, sijatoa video ya Malaika. Achana kuzungumza, mimi ninaizungumza ndo nimesema sijatoa video ya Malaika. Ya, sihusiki yani kwenye mchongo wa wapenzi wawili, unajua mapenzi yaingiliwi. Malaika na huyo jamaa ni mtu na mpenzi wake. Sasa sijui imekuwaje kuwaje wao na mapenzi yao mpaka video nifahamu. Yani ni mambo ya mtu na mpenzi wake, afu ni mambo ya wao na mambo ya hela nilikuwa sihusiki nao, kwa nahusika meneja wangu. Unakumbuka mimi katikati nilikuwa nafanya kazi na management fulani. Nilikuwa nafanya kazi na management, kwa hiyo ilikuwa ni swala la management na wao, sio swala langu kabisa. Before Hanscana ku stand alone au nilikuwa na management, so management ilikuwa ina solve about that all. Yeah, ni mambo ya management huko. Kwa hata kama ilinifikia mimi, ilinifikia kupitia management.